Jeshi la polisi katika mkoa wa Tanga limetoa onyo kwa baadhi ya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wanaopasua mabomba ya moto ya vyombo vyao na kusababisha milio ambao umekuwa kero katika maeneo mbalimbali. Mbonea Herman anayo taarifa kamili.
Imekuwa ni kawaida kwa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda kupasua mabomba ya moshi kwenye pikipiki zao, kubadilisha mgurumo na kusababisha adha kwa jamii. Maeneo yenye huduma za afya kama vile hospitali, zahanati na nyumba za ibada, jambo hilo linaathiri hususan wakati wa huduma inapoanza kutolewa kwenye maeneo hayo. Shirika linalojihusisha na masuala ya usalama barabarani Amendi linakutanisha maafisa maendeleo ya jamii kusaidia masuala ya usalama barabarani sambamba na kukabiliana na vitendo vya kupasua mabomba ya moshi kwenye pikipiki.
Kazi ya afisa maendeleo ya jamii huwa haishi, kwa sababu kila siku tuna watoto wanazaliwa, kila siku jamii zinakuwa. Tumetoka kwenye sensa juzi, tunaona wazi kwamba hata namba za watu zimefanyaje, zimeongezeka, na jamii kila siku itaendelea kukua. Kwa hiyo kazi ya afisa maendeleo ya jamii ni kuisaidia jamii yake husika kuzuia yale mambo hatarishi ambayo anaweza kukuta.
Sababu ya msingi ya kufanya mafunzo haya kwa maafisa maendeleo ya jamii ni kwa sababu maafisa maendeleo ni waragbishi, lakini pia wanakutana na jamii sehemu nyingi. Wao ndio wanaosababisha na kuhimiza mabadiliko kwenye jamii.
Baada ya mafunzo haya tutapeleka elimu zaidi kwa makundi mbalimbali, hususan kundi la vijana ambalo naliratibu katika jiji la Tanga. Ni kundi ambalo kwa kweli ni kama wadau wahusika wakubwa sana katika masuala ya matumizi ya barabara, vyombo vya moto.
Polisi wanasema vitendo hivyo vimekuwa kero barabarani na kuomba jamii kutoa taarifa za wanaotoboa mabomba ya moshi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Kuna changamoto kubwa sana ya waendeshaji wa pikipiki wanapasua exhaust, hasa katika zile sherehe za maharusi. Tunaomba mtusaidie sana mkiwa kama maafisa maendeleo ya jamii kushirikiana katika jamii zenu hizi. Tuna changamoto kubwa sana ya waendesha pikipiki kufanya fujo katika mitaa, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, wanapasua zile exhaust, hawavai kofia ngumu, lakini wanapakiana zaidi ya abiria watano.
Taarifa ya Mbonea Herman.